Vyombo unakopa bure sasa hivi.
Jeshi na mpira wapi kwa wapi?
Sasa hivi ukinunua vyombo unakopa bure.
Mmewapiga waha.
Eh?
Mmewapiga waha.
Sasa unajua timu gani ile? Timu gani?
Ile wanasema waliwasumbua sana Mashujaa leo, walijipanga, walikuwa wanazitaka alama tatu.
Wewe dada ushawahi kutongozwa?
Kwa vipi?
Nimekuuliza ushawahi kutongozwa?
Kwani nini?
Mwanamume lijali lazima mpatie tabu mwanamke kumtongoza. Ndio yule kile ningemwambia toa hataki. Kila ningemwambia toa hataki. Kanikopesha vyombo.
Lakini upinzani wao umeuonaje leo dakika 90?
Hauna upinzani wowote baba. Kapigwa nje ndani yule.
Ndio.
Kule alipigwa vipi? Kama unakumbuka.
Moja.
Watoto 12.
Moja hapa leo mmempiga mbili.
Kumbe unalijua. Wewe kabila gani?
Tuzungumzie boli. Wewe mpira umeonaje performance ya kikosi chenu Simba Sports ikiwa tayari mnajiandaa kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Sio ligi ya mabingwa, tunaenda kwa mke wetu tuliomuacha, tunaenda kumrudia.
Mke wenu nani?
Salahali.
Alali, kumbe mna uhusiano naye.
Kuna watu wanacheza mpira wameziba vitambaa hivi. Unawajua?
Mamelodi au maana nimeona clip wanasema wanaitwaje?
Moko awena. Moko awena.
Ulivyoona vile ukaona upinzani.
Wale leo ukipiga pasi kule yani. Huko wamefunga kitambaa na uona mpira. Hao shoga zake mama utawaona.
Kwaona kuniambia kwamba
Wape salamu aha.
mtani kwamba asitegemee chochote kwa namna ile mtani.
Nani? Mtani gani sasa?
Si umesema kwa Moko Awena anafanya mazoezi huko Young Africa sio mtani wako.
Sasa na mtani baba. Nani?
Sio mtani wako.
Nani sasa?
Toka lini?
Wewe umeanza kushangilia mpira mwaka gani?
Si mlisema kwamba majirani zetu.
Nitajie timu ya kwanza duniani kwenda robo finali kwa pointi 8. Nikupe jibu. Nitajie sasa.
Kwa hiyo kisa pointi 8.
Ya kwanza duniani kwenda kwa pointi 8. Itaje.
Kwa pointi 8 utani umeuvunja.
Toka umeanza kushangilia mpira, taja timu iliyoenda kwa pointi 8 duniani.
Kanuni wanasema Young Africa.
Itaje basi. Watakupiga. Watakupiga. Wanakupiga, mimi nakwambia. Watakupiga.
Kafuzu.
Watakupiga duniani. Una miaka mingapi? Miaka ya Yanga toka ijaingia robo, wewe miaka yako midogo.
Wameingia sasa hivi, wamesema wanataka wafike ambapo hujawahi kufika.
Wapi?
Nusu finali wanaanza nayo. Wanasema sio
Nusu finali. Ambao wanataka kufika klabu bingwa.
ndio.
Ambaye mimi sijawahi kufika. Si ndio tuko wote?
Hujawahi kufuzu watu wa nusu finali.
Ila robo finali shirikisho alianza nani?
Wanasema unaishia hapo. Wewe unawaambiaje?
Tunaenda taratibu.
Unawaambiaje? Waambie wao.
Niwaambie.
Waambie wao ambao wanasema kwamba wanataka kuwekea historia wewe.
Hebu niulize, kuna mtu anajeza Mamelodi ninunue?
Wanataka kununua jezi. Kwa nini ununue jezi ya Mamelodi? Na maana wewe unashabiki.
Tanzania kwani?
Mimi nageuka Yanga.
Mimi Afrika Kusini.
Wewe sio Mtanzania?
Nani anasema mwongo?
Mimi nageuka Yanga, hebu niambie.
Mimi mkoa wewe na wewe.
Toka lini? Toka lini?
Mamelodi wakati Tanzania.
Nani Mtanzania?
Kuna uhuru.
Mbona Manchester unanunua? Huyo Muha.
Kwani wewe
Muha wewe.
Alamba hawa kazi yao kuuza ice cream, chapati zile na nini. Nafasi yao ni ya tatu katika nchi hii. Yaani hiyo ndio nafasi yao miaka yote, hawawezi kukaa pale. Sisi tunautafuta ubingwa wa nchi hii, tunaendelea kupambana. Leo tumewafumua wakopesha vyombo waje waendelee kukusanya bukubuku zao, tutawapa kila siku bukubuku zao mpaka madeni yao yatakapo yamaliza.
Mwakitalima, tumeona upinzani leo wa Mashujaa ni namna gani ambavyo walikuja, inamaanisha kwamba walikuwa wanazitaka sana alama tatu kutoka mikononi mwa mnyama.
Ya Mashujaa walijipanga, hata kocha wao waliongea, lakini mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa sebuleni, hauchezwi sebuleni, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo papatu papatu yao yote leo wamehangaika we, kipindi cha kwanza wamejaribu kupiga pasi, lakini Chama ni mmoja tu katika nchi hii. Vingine vyote vyama vya siasa, mwamba ni mmoja tu wa Lusaka. Leo aliwadhihirishia kwamba ninafunga magoli ya Afcon, nafunga magoli wanayoyafunga Real Madrid, PSG, yule ndio Chama, yule ndio mwamba. Kwa hiyo kilichobaki baada ya kuwafunga goli mbili Simba, tulikuwa tunaendelea kuangalia burudani, pila biriani, mipasi ile mipasi 850. Kwa hiyo tumeenjoy. Leo tumeenjoy na Ramadhani hii tumeenjoy. Kwa hiyo tunamsubiri anayekuja ili tumalize mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Ahali.
Kabla hujafika kwa Al Ahly, naona umemzungumzia mwamba wa Lusaka kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo kuniambia kwamba ule mjadala wenu ambao mlikuwa mnaendelea nao katika mitandao ya kijamii kwamba kumlinganisha Chama na Pacome Zouzoua, mnaendelea kuukana?
Chama na nani?
Pacome.
Ndio nani huyo mtu?
Huyo
Mchezaji atishio bwana kwa majirani.
nani huyo? Yule mpaka blichi. Chama hajawahi kupaka blichi hata siku moja. Huwezi ukaongea na mwanaume alafu amepaka blichi kichwani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumfananisha Chama na wapaka blichi ni sawasawa unaifananisha mbingu na nchi. Huwezi kumfananisha Chama na wapaka blichi. Chama hapaki blichi, amenyoa nywele fupi kama za kwangu, anapaka mafuta madogo tu. Huwezi mwanaume mzima ukipaka blichi huwezi kuingia kanisani, ukipaka blichi huwezi kuingia msikitini. Mkeo apake blichi na wewe mwanaume upake blichi, hakuna kitu kama hicho. Usimfananishe Chama. Sawa sawa unafananisha tui la nazi na maziwa, lakini ladha tofauti. Maziwa yako bora kuliko tui la nazi. Kwa hiyo Chama asifananishwe na mtu mwingine. Yaani hata huyo mpaka blichi siwezi kumfananisha na shemeji yangu Mzamiru Yassin.
Sawa, Mwakitalima, kulikuwa na mzozo unaendelea wanasimba, lakini mlipoa sana kuhusiana na mshambuliaji huyu wa hapa Uzalambalamba Prince Dube.
Wani? Nani nani? Hapana. Hayo mambo ya Prince Mpumelelo Dube, tusubiri muda utafika. Mtoto anataka achukue mapasi kutoka kwa Chama, lakini kuna watu wanamlazimisha akavae majezi ya manyokanyoka. Mtoto anataka kuvaa jezi nyekundu na nyeupe, ila kuna watu wanataka kumlazimisha akavae majezi ya manyokanyoka. Mimi nakwambia Prince Dube Mpumelelo, njoo unyamani, njoo ucheze na Chama, njoo ucheze na Luis Jose Miquissone, njoo tukuuze uende Ulaya. Wameshindwa kukuuza watu kwenda Ulaya.
Kumbe mnamtaka.
Yeye ndio anaitaka Simba, sisi hatumtaki, ila Dube yeye ndio anaitaka Simba.
Mbona uongozi umesema nyinyi ndio mmepeleka maombi?
Tumepeleka maombi baada ya mtoto kuja mezani. Jamani, na waombeni, mimi nataka nije unyamani, lakini kuna watu wanavaa majezi ya manyoka nyoka, wanataka kumdanganya mtoto wa watu. Mtoto anataka kucheza mpira, mtoto anataka kuona mipasi milioni 350. Prince Dube Mpumelelo tunamkaribisha kama anaweza.
Shukrani Mwakitalima.
Tuko pamoja. Kwa hiyo tumeenjoy. Leo tumeenjoy na Ramadhani hii tumeenjoy. Kwa hiyo tunamsubiri anayekuja ili tumalize mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Ahali.
Kabla hujafika kwa Al Ahly, naona umemzungumzia mwamba wa Lusaka kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo kuniambia kwamba ule mjadala wenu ambao mlikuwa mnaendelea nao katika mitandao ya kijamii kwamba kumlinganisha Chama na Pacome Zouzoua, mnaendelea kuukana?
Chama na nani?
Pacome
Ndio nani huyo mtu? Huyo.
mchezaji atishio bwana kwa majirani.
Nani huyo? Yule mpaka blichi. Chama hajawahi kupaka blichi hata siku moja. Huwezi ukaongea na mwanaume alafu amepaka blichi kichwani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumfananisha Chama na wapaka blichi ni sawasawa unaifananisha mbingu na nchi. Huwezi kumfananisha Chama na wapaka blichi. Chama hapaki blichi, amenyoa nywele fupi kama za kwangu, anapaka mafuta madogo tu. Huwezi mwanaume mzima ukipaka blichi huwezi kuingia kanisani, ukipaka blichi huwezi kuingia msikitini. Mkeo apake blichi na wewe mwanaume upake blichi, hakuna kitu kama hicho. Usimfananishe Chama. Sawa sawa unafananisha tui la nazi na maziwa, lakini ladha tofauti. Maziwa yako bora kuliko tui la nazi. Kwa hiyo Chama asifananishwe na mtu mwingine. Yaani hata huyo mpaka blichi siwezi kumfananisha na shemeji yangu Mzamiru Yassin.
Sawa, Mwakitalima, kulikuwa na mzozo unaendelea wanasimba, lakini mlipoa sana kuhusiana na mshambuliaji huyu wa hapa Uzalambalamba Prince Dube.
Wani? Nani nani? Hapana. Hayo mambo ya Prince Mpumelelo Dube, tusubiri muda utafika. Mtoto anataka achukue mapasi kutoka kwa Chama, lakini kuna watu wanamlazimisha akavae majezi ya manyokanyoka. Mtoto anataka kuvaa jezi nyekundu na nyeupe, ila kuna watu wanataka kumlazimisha akavae majezi ya manyokanyoka. Mimi nakwambia Prince Dube Mpumelelo, njoo unyamani, njoo ucheze na Chama, njoo ucheze na Luis Jose Miquissone, njoo tukuuze uende Ulaya. Wameshindwa kukuuza watu kwenda Ulaya.
Kumbe mnamtaka.
Yeye ndio anaitaka Simba, sisi hatumtaki, ila Dube yeye ndio anaitaka Simba.
Mbona uongozi umesema nyinyi ndio mmepeleka maombi?
Tumepeleka maombi baada ya mtoto kuja mezani. Jamani, na waombeni, mimi nataka nije unyamani, lakini kuna watu wanavaa majezi ya manyoka nyoka, wanataka kumdanganya mtoto wa watu. Mtoto anataka kucheza mpira, mtoto anataka kuona mipasi milioni 350. Prince Dube Mpumelelo tunamkaribisha kama anaweza.
Shukrani Mwakitalima.
Tuko pamoja.